Hello, mambo vipi? Kwa majina naitwa Tris Magno, lakini najulikana pia kama Anthony Mlelwa, ni blockchain enthusiast lakini pia ni inkryptus Marketing Director. Kama ilivyo kawaida yetu, siku ya leo huwa ni special kwa ajili ya kutengeneza highlights tofauti tofauti ya vipindi ambavyo tunavifanya siku za Jumatatu kwenye kipindi cha Blockchain Monday, kwa ajili ya kutoa highlight kwa nyinyi kuweza kujua ni kitu gani tumekizungumzia na kwa namna moja au nyingine kikakupa ufahamu kuhusu ulimwengu wa blockchain. Sasa leo hii tuko na maneno mawili ambayo tutaenda kuyachambua special, ambayo yamekuwa kwa namna moja au nyingine yakisababisha mislead tofauti tofauti kwa watu, ambao ni blockchain pamoja na smart contract. Kwanza kabisa tujue nini maana ya blockchain na nini maana ya smart contract. So tunapozungumzia blockchain ni mfumo au ni underlying technology ambayo imetengenezwa katika mfumo ambao haumpi nafasi mtu mmoja wa kufanya maamuzi, lakini inatoa nafasi kwa kikundi cha watu kuweza kuwa na ownership ya kile kitu especially kwenye maamuzi. Lakini pia huu mfumo unakuwa hauruhusu mtu kuweza kubadilisha taarifa akiwa peke yake au kutamper na information kwa namna yoyote ile. Lakini pia hairuhusu huyu mtu kuweza labda kuja kufuta au kuhack system kwa namna yoyote ile. Ina maana inakuwa ni secured katika mtiririko au coding zimejengwa katika kile kitu husika. Ina maana nikizungumza hivyo, blockchain ziko za aina nyingi. Kunaweza kuwa ni blockchain ambayo ni public, ambayo inaruhusu mtu yote kuwa na access ya kuja kuvalidate information kama tu anakuwa amequalify vigezo. Lakini kunakuwa na zile blockchain ambazo ni permission, ambazo zinakuwa zinaruhusu tu watu fulani ambao wamekidhi au wapo katika ile cycle ya entity fulani waweze kuhusika na hiyo blockchain. Kwa mfano, tukizungumzia blockchain kama ya Bitcoin, ile ni blockchain ambayo ni public, kwamba mtu yote ambaye anakuwa na uwezo amequalify anaweza kafika pale akaitumia na kuvalidate na kujitengenezea kipato kwa kuvalidate information as long as amequalify vile vigezo vya kuwa mtu ambaye anaweza kuwa ina cycle ya ile blockchain. Lakini ukienda kwenye blockchain zingine, kwa mfano ukisema private blockchain, kwa mfano blockchain ya Ripple ni blockchain ambayo inaruhusu tu wale miners au wale watu ambao wako kwenye inner cycle ya ile kampuni ya Ripple ndio waweze kuvalidate information. Lakini pia kuna zile blockchain ambazo zinakuwa ziko intermediate. Kwa mfano tukizungumzia consortium blockchain, kwamba labda makampuni mawili yameingia partnership. Sasa yanataka zile makubaliano yasiwe breached na operations zao zisiwe labda zina base upande mmoja, wanatengeneza consortium blockchain. Lakini pia kuna hii inaitwa hybrid ambayo yenyewe inakuwa ni blockchain ambayo iko kama halfly kama public na halfly kama permission. Ina maana kwamba hata wale watu wa ndani wanakuwa hawana uwezo wa kubadilisha kitu chochote, lakini wale watu wa ndani wanakuwa tu wana control zile access of information. Ni kwamba hawawezi kubadilisha information, ila access za information zinakuwa controlled na wale watu ambao wako ndani. Kwa ndio maana inakuwa kama ni half public kama half iko kama private. Kwa hiyo hizi ni aina ya blockchain. Ina maana kwamba kwa kuzungumza hivi, ina maana kwa sababu blockchain ni open source code, ina maana inamruhusu mtu yoyote kuweza kuja na kutengeneza au kudevelop kitu chochote kile kutoka kwenye blockchain ambazo zilikuwa zina exist na kufanya kitu fulani ambacho kitakuwa kina solve tatizo fulani kutokana na yeye anavyoona kwamba itakuwa ina msaada kwenye career yake, kwenye kazi yake, kwenye kampuni yake au kwenye kitu chochote kile. Ina maana haina limit. Ni mfumo tu ambao upo katika ile hali ya uhuru wa mtu yote kuja kuadopt na kufork au kuufanya update, kuleta kitu fulani ambacho kitakuwa kinakidhi mahitaji yake kutokana na sekta ambayo yeye yupo. Tukienda kwenye upande wa smart contract. Smart contract huu ni mfumo ambao umetengenezwa special kwa ajili ya kuwezesha self execution ya protocol fulani. Ina maana kwamba ukiangalia kwenye blockchain hizo nyingi, ukiachana na blockchain ya Bitcoin, hizi blockchain za Ethereum kuja huku juu wametengeneza mfumo ambao unawezesha wewe kuja kujenga mkataba wa makubaliano ambao unajiexecute wenyewe kama certain conditions zinakuwa zimefikiwa. Kwa mfano, kama ikitokea nimedeposit hela, contract fulani itanifanya niwe nalipwa. Maana yake tayari kuna preset standard condition fulani imekuwa met ambayo imesababisha ikatrigger action nyingine. Sasa hii mifumo inapokuwa ina operate katika sehemu tofauti tofauti na kutokana na uhitaji wa hiyo sehemu. Kwa mfano, hata tukienda kwenye Internet of Things kwamba labda mimi nina nyumba yangu, kwamba naweza nika set smart contract ambayo ipo kwenye hiyo nyumba yangu kwamba nikifungua kitasa taa za nyumbani zote ziwake. Ina maana kwamba kufungua kitasa ni kama ni if condition, halafu taa zikawaka ni else condition. Ina maana kwamba tayari pale umepunguza gharama, umepunguza expenditure ya muda, kwamba ungefungua mlango halafu uende ukatembee ukawashe switch taa ndo ziwake na kadhalika. Ina maana unakuwa save time. Ndio maana ya smart contract. Na pia smart contract inatengenezwa special kwa ajili ya kutoa zile human intervention. Yaani kwamba kwa mfano mimi na wewe tumefanya mkataba tukakubaliana. Inaweza katokea labda baada tulivyokuwa tunakubaliana mkataba, mimi nilikuwa na mawazo mengine, lakini baada ya mkataba, labda kutokana na matokeo ya mkataba, mimi nikaingiwa na tamaa nyingine, nikatamani kubreach ule mkataba. Lakini kukiwepo na smart contract, mimi au wewe, hakuna anayekuwa na uwezo wa kubreach ule mkataba as long as tulikuwa tushakubaliana. Mkataba ushakuwa installed kwenye kitu kama blockchain, tayari inakuwa ni self operational. Kwa hiyo hiyo inatoa zile hisia za kibinadamu, ndio maana inaitwa smart contract. Sasa hiki kitu kimefika mara kinawachanganya sana watu when it comes to business. Mtu anakwambia nafanya hii biashara imejengwa kwenye smart contract.
Kujengwa biashara kwenye smart contract hakumaanishi kwamba hiyo biashara ina malengo mazuri na wewe au iko special kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kiko safe, hakuna changamoto itakayotokea. No. Mfumo wa smart contract ama blockchain ni mfumo wa uendeshaji, na huo mfumo unatengenezwa na watu, na kama watu wanatengeneza huo mfumo, ina maana operations zitakazokuwa zimekuwa set pale zitakuwa zinakuwa zinatokana na wale watu ambao walikuwa wana found hiyo protocol. Ina maana jinsi itakavyokuwa ina operate ni kutokana na matakwa yao na kile kitu ambacho wamekitengeneza. Kwa hiyo ina maana kwa mfano sasa hizi kuna biashara, sasa hii biashara imejengwa kwenye smart contract. Okay, of course, lakini je, what is the mode of providing the profit? What if anakuambia ukideposit hii pesa hapa, ikienda huku, yani if somebody deposit the money then the account is closed. Ni protocol. Maana ameset ionekane hivyo na inaji self execute kwamba hakuna mtu atakayesema anasubiri kwamba udeposit ndio afunge account. No, inakuwa ni self executed. Ni sawa sana leo unapokuwa unamiliki simu yako ya Apple ama Android. Ni kweli una simu yako ya smartphone ina Android au ina Apple au ina iOS operating system. Haimaanishi kwamba kwa sababu hiyo simu ni nzuri, kuna application inayotengenezwa kama za Tigo Pesa, M-Pesa, MTN, Uber, Bolt etc., kwamba hakuna mtu mwingine anaweza kutengeneza application mbaya simply because unatumia Android phone ama Apple ama iOS operating system. Hapana, mnaweza kutengeneza application ukainstall kwenye simu yako hiyo hiyo ambayo inakuwa installed na application nyingine nzuri na ukaibiwa vile vile. Kwa hiyo huo ni mfumo tu ambao umetengenezwa ambao unasema tuseme unaratibu operations katika mfumo ambao uko smooth zaidi kuliko kutegemea kila action ifanywe na binadamu mwingine na binadamu mwingine. Inarahisisha, lakini haimaanishi kwamba mtu mbaya hawezi akatengeneza system hiyo ya smart contract au kwenye blockchain ambayo ikaja kukuibia wewe, au ikawa ni business ambayo haiko stable, ikawa na malengo ambayo hayapo katika win-win situation, kwamba aliyetengeneza na wewe ambao unakuja kuitumia. Kwa hiyo ina maana watu inabidi tuwe makini kuelewa kwamba blockchain ama smart contract ni mifumo ya uendeshaji ambayo inatengenezwa na coding zake huwa zinategemea na mahitaji ya yule mtu ambaye anatengeneza ile kitu, kwamba akipunguza matumizi ya binadamu, human resource, kupitia zile coding zake atakuwa amepunguza kazi, amepunguza gharama, amesave na muda pia, lakini haimaanishi kwamba lengo linaweza likawa ni genuine kama kile unachokifikiria wewe. So when it comes to kwamba nasema smart contract ni secured and everything, inamaanisha kwamba ni secured kwamba ile protocol yake iliyotengenezwa haiwezi kuwa hacked na mtu mwingine ikaoperate otherwise. Sawa sawa. Kwa hiyo ina maana kwamba mfumo ameutengeneza yeye, anataka uoperate katika steps moja, mbili, tatu, lakini haimaanishi kwamba zile steps anazokuwa na operate zile lazima ziwe favorable kwako, lakini it is secured kwa sababu hakuna mtu atakayekuja kubadilisha zile coding alizozifanya ziende tofauti na vile yeye alivyokuwa anataka zifanyaje zifanyike. Hiyo ndio maana ya smart contract, kwamba it's something that can never be changed na ile human labda feelings au personal feelings kwamba sasa mbona hii imekaa hivi, I wanted it to be this way. No. Once it has been created, it has been implemented in the internet, then it's going to be unchanged. Nobody's going to tamper unless otherwise kuwe na mfumo ule wa governance token au tunasema I mean, governance token ambazo zinazipatia nafasi ya wewe kuweza kutoa labda maoni kwamba bwana, tunahitaji huu mfumo uweze kuboreshwa uende hapo, na maana ina maana ni mpaka ile community nzima iweze kukubaliana na hilo swala. Nadhani video iliyopita tulizungumzia kuhusu Gnana na Banana token kwenye community ya Banana au ya ApeSwap. Ukitaka ile ni community ambayo inaongozwa na decentralized autonomous organization. Sasa inapokuja swala la mabadiliko, lazima watu ambao wanamiliki Gnana au Golden Banana wapige kura zifikie kiwango ndo waweze kukubali kwamba okay, we are doing a fork from this stage tunaenda kwenye stage hii hapa. Ina maana si maamuzi ya mtu mmoja. Kwa hiyo kwa kumalizia ni kwamba lazima tujue kwamba smart contract ama blockchain ni teknolojia ambazo ziko katika open source code. Zinamruhusu mtu yoyote kujenga mfumo wowote ule, kama tu ambavyo operating system ya kwenye smartphone ya Apple ama ya Android inaweza ikamruhusu mtu yoyote kujenga application yake. Lakini when it comes to the ile aim ya ile application au ile aim ya smart contract ina operate vipi, inakuwa haina uhusiano na zile feelings za kwamba hii inakuwa safe in terms of business profit. Hapana, inakuwa ni safe kwamba zile information haziwezi kuwa breached. Lakini what is the aim of making that smart contract? What was the moral of creating that blockchain? Hiyo inabakia kwa yule mtu ambaye ni founder. So kabla hujaanza kutumia, make sure unajifamiliarize vizuri kujua ni nini unachokihitaji, lakini usije ukasema kwamba because smart contract has been mentioned, because blockchain has been mentioned, then this business is safe for me. No, you need to understand how that smart contract is operating, how is the business, and pia you have to understand the concept, ile normal concept ya kukupatia tu ile mwanga wa kujua kwamba hivi vitu by basics vina operate vipi, ili ujue kama ni kitu ambacho kinakufaa au haikikufai. Asante sana, tukutane next time kwenye highlights kama hizi. Kama una swali usite kuandika hapa chini.
Na usahau kusubscribe kwenye channel yetu ya Inkryptus Blockchain Academy, na usahau kila Jumatatu na Ijumaa tuna vipindi vya blockchain ambavyo vinakuwa ni special kwa ajili ya kuweza kuulizana maswali na kuchimbua in detail highlights kama hizi ambazo tunazitoa. Thank you very much. This is Triz Magno, blockchain enthusiast. Bye.